Yesu, tunakushukuru watoto wako wa kike na wa kiume ambao tumekusanyika hemani mwako. Tumekuja Mungu kusikia yale ambayo Mungu unataka kusema nasi, ukatufundishe Bwana, ukatuonye, ukatukaripie kwa utukufu wako Bwana. Nasi mioyo yetu tunaifungua Bwana, tusikie kutoka kwako. Baba, kila aliyefika mahali hapa katika hema yako, naomba mkono wako uwe pamoja naye. Usimpungukie wala usimwache. Mtie nguvu, mwezeshe katika jina la Yesu. Kila roho ya shetani ninakwenda kinyume nayo. Kila roho ya uharibifu ninaharibu katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Yesu kasimame mahali hapa, ukiwaponya watoto wako, kigusa maisha yao, kigusa Bwana biashara, kazi zao Bwana, mashamba, mifugo yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa kuwa utakuwa pamoja na sisi na hutatuacha katika ibada hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Yetu kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Haleluya. Nitaomba aliyepata anisomee Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Asifiwe. Basi kichwa cha ujumbe, Mungu amesikia kilio chako. Haleluya. Mungu amesikia kilio chako. Na kama hajakisikia, basi mwambie Bwana au mlilie Bwana ili akisikie. Haleluya. Haleluya. Hao wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, Wamisri wakawatumikisha. Mungu kule mbinguni akawaona na wakamlilia huyu Mungu ya kwamba Mungu, bwana tunateseka. Mungu akamwambia Musa, nitakutuma kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimesikia, nimeona mateso yao kwa sababu ya wasimamizi wao. Bwana Yesu asifiwe. Wako wasimamizi wanaosimamia maisha yako. Usipomlilia Bwana hawezi akakutoa katika hao wasimamizi waliosimamia maisha yako. Haleluya. Haleluya. Yaani hao wa Misri walikuwa wanawasimamia kinyume na utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakinyanyasika, walikuwa wakiteseka. Sasa wakamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamlilia Mungu. Wako wasimamizi kwenye ndoa yako, wako wasimamizi kwenye biashara yako ambao hawataki uvuke hapo ulipo, hawataki usogee hapo ulipo, lakini ukimlilia huyu Yesu leo ataenda kukutoa na kukukomboa katika hilo tatizo ulikuwa nalo. Haleluya, haleluya. Bado hujamlilia Bwana. Asifiwe. Hawa wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Bwana, angalia, tazama tunateseka, tazama hawa Misri hawatuoni kwamba sisi ni kitu gani, lakini Mungu wa mbinguni na nchi, kwa sababu amewaangalia watu wake na anawapenda wana wa Israeli, akamwambia Musa, sasa nitakutuma uende pale kwa wana wa Israeli ukawaeleze ya kwamba mimi Mungu wa baba yako Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, nimekutuma ili mtoke katika nchi hii mwende mkanitumikie, maana nimesikia kilio chao ambacho wananililia usiku na mchana. Wako ambao wameokoka siku za leo bado hawamlilii Bwana, wanastarehe tu kwenye maisha yao, hawataki kumwangalia Bwana, hawataki kumweleza Bwana maisha yao, wanaeleza watu wengine, wanadamu. Hata ukimweleza mwanadamu hawezi kukusaidia, lakini ukimlilia Bwana atasikia kilio chako na atashuka kukuokoa.
Amen.
Haleluya. Sio wakati wa kumweleza mtu maisha yako au mwenendo wako au shida yako, wewe mueleze Mungu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kusema namweleza mchungaji. Mchungaji sawa atakuombea, lakini wewe mwenyewe moyo wako uko vipi na Mungu? Imani yako iko wapi na Mungu? Au unamwamini vipi huyo Mungu? Hawa wanaweza kuona kwamba tumekosea, tumemkosea Mungu, wakageuka, wakamlilia Mungu kwamba hatuna msaada kwa mwingine, hatuna msaada kwa Farao, hatuna msaada kwa mwanadamu, bali msaada wetu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Wakamlilia Mungu na Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa ili kuwaokoa wana wa Israeli. Inawezekana ndoa yako inanyanyasika. Inawezekana hao wasimamizi, maana wako wachawi ambao wanasimamia maisha yako usivuke. Wako wachawi ambao wanasimamia biashara yako isiendelee. Lakini leo utakapomwita Bwana, Mungu atakuokoa katika hao wachawi, atakufungua katika vio vifungo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wako wasimamizi. Maana sasa Misri ni wasimamizi ambao walikuwa wanasimamia wana wa Israeli. Walipofika mahali wakawaambia kwamba alipoibuka Farao asiyemjua Yusufu akasema kwamba msiwape majani ya kutengeneza matofali.
Lakini idadi ya matofali iwe ile ile. Msiwachotee maji, wakachote wenyewe, lakini idadi ya matofali ile ile iwe ile ile. Kama ni 1000 kwa siku iwe 1000. Wakawatesa kwa mateso makuu. Haleluya. Kumbe inawezekana wakati wa kuteseka ndipo unaanza kumkumbuka Mungu.
Amina.
Walipoteseka kwa muda ule waliokaa Misri, walipoteseka ndio wakaanza kumkumbuka kwamba kumbe hapa tunamhitaji Mungu sasa. Hapa Mungu aingilie kati mwenyewe, maana hatuna msaada. Sisi ni wageni katika hii nchi. Sisi ni hatuna wenyeji. Sisi tulikuja, sisi ni wageni. Sasa kinachokusaidia hapa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa duniani hakuna mwanadamu atakaweza kukusaidia isipokuwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu peke yake. Haleluya. Wengi wanatamani ya kwamba wasaidiwe na wanadamu.
Amina.
Mwanadamu anaweza kukusaidia lakini bado hafikii ule msaada, haufikii ule wa kimungu. Kuna mahali atakuacha, kuna mahali atachoka. Atakusaidia lakini kuna mahali anasema na huyu sasa amezidi. Lakini Mungu hawezi akasema hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alikuja kututoa katika kongwa la utumwa. Na unaposoma ile Yohana Luka 4:18, Yesu anasema Bwana amenipaka mafuta, Bwana amenituma kuwafungua waliofungwa, kuacha huru waliosetwa. Yaani wana wa Israeli walikuwa utumwani, nani wa kuwaweka huru? Ni huyu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akamwambia nimesikia kilio chao, wakatubu kwa dhati, wakamlilia Mungu kwa dhati, wakaja kuomboleza kwa dhati, Mungu akasikia.
Amina.
Sasa ni nani nitakayemtuma aende? Akamtafuta Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamtafuta Musa. Musa, wewe utaenda kuwaokoa. Ukisoma mstari wa 11, Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende? Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana hata wewe unasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani nikae hapa? Mimi ni nani niabudu bonde la baraka? Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Musa kama vile amejidharau kwamba hana uwezo wa kuwatoa. Lakini Mungu akamhakikishia Musa kwamba wewe ndio utakaowatoa hapa kuwapeleka katika ile nchi iliyoahidia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akajitahidi kujitetea kwamba mimi siwezi kusema, mimi nina kigugumizi. Haleluya.
Amina.
Inawezekana na wewe una kigugumizi.
Tena kuwatazama saa hii hawana hata minofu kwenye mifupa yao, yaani ugonjwa umekula nyama, ugonjwa umefyonza damu, wamebakia wembamba kama kidole. Ukiwafunika shuka huwezi jua kuna mtu hapo kitandani. Lakini sisi ni nani? Tuna uzima huu Bwana. Sisi ni nani? Tuna uzima, tukitembea tunaringa, miili yetu inatingishika, inaonekana tumevaa nguo. Kuna wengine sasa hivi tunavyoongea, hata wakivaa nguo hawaonekani kama ni watu. Baba, tumekupa nini sisi? Sio kitu mbele zako sisi Bwana. Sisi sio kitu mbele zako Bwana. Sisi sio kitu mbele zako Bwana. Sisi sio kitu Baba, sisi sio kitu. Sisi sio kitu Bwana. Tulichobakiwa nacho ni kukutukuza tu wewe. Na Bwana, si kwamba mimi na thamani. Nasema asante Bwana. Nasema asante Bwana. Nasema asante Bwana. Nasema asante Jehova. Nasema asante Jehova. Nasema asante Jehova. Nasema asante Jehova. Asante Adonai. Asante Jehova Rafa. Asante Bwana, asante. Asante.
Yesu siku ya leo tunahitaji nguvu zako, shuka Bwana mahali hapa, shuka Bwana na nguvu zako, shuka Bwana na uwepo wako.